Sawa, labda kwenye hapo pia utusaidie daktari kwamba UTI ambayo umeizungumza hapo kwamba imekuwa ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanazungumzwa sana kwenye haya maradhi ya mfumo wa mkojo. Hii nayo ni ugonjwa ambao unasababishwa na ngono ama ni mazingira mengine tofauti?
Hii ni swali ambalo nakutana nalo sana, napenda kuwaelimisha wateja wangu sana. UTI sio na haujawahi kuwa ugonjwa wa zinaa. Yaani tunapoandika magonjwa ya zinaa huwa hatuiweki UTI, na UTI haisababishwi na ngono kwa namna yoyote ile. Labda ngono inaweza karahisisha kupata UTI, especially labda kwa wanawake, kwa sababu ya ukaribu tu uliopo kati ile njia ya mkojo pamoja na njia yao ya uzazi. Lakini kwa mwanaume hapana, kwamba mwanamke ana UTI, kwa sababu nazionaga sana, mke wangu ana UTI ametibiwa juzi, kwa na mimi nahisi kwamba na mimi naweza nikapata UTI.
Au mnaambiwa mtibiwe wote.
Ne, au mtibiwe wote. Hapana, hiyo sio kweli na sio sahihi. UTI sio ugonjwa wa zinaa na haupatikani kwa namna ya ngono.
Kwa hiyo haiambukizi.
Hapana, UTI haiambukizi.
Sawa, lakini pia umezungumza hapo kuhusiana na swala lile la changamoto hiyo ya kwa njia ya mkojo. Lakini tumekuwa tuna elimu zetu ambazo tunapeana huku mtaani kwamba pengine unaenda kutoa haja ndogo unapata maumivu, tunapeana elimu tayari moja kwa moja itakuwa ni UTI, kameze dawa fulani, kuna za kienyeji, kuna mtu anaenda tu kujinunulia kwenye duka la dawa. Madhara yake ni yapi?
Hili jambo lina sura kama mbili ama tatu. Cha kwanza, maradhi ya mfumo wa njia ya mkojo ni mengi, lakini yale ambayo yamezoeleka kwenye jamii ni machache. Kwa mfano ulivyosema UTI. Mtu yote akija kwako anakuambia ana changamoto yote kwenye kukojoa na nini, haraka haraka kichwani watu tunawaza UTI. Na imeenda sana kiasi kwamba hadi watoa huduma wa afya wakati mwingine iwe ni wanaomiliki haya maduka ya madawa, mahospitalini pia wa level mbalimbali, ngazi tofauti tofauti, kwa sababu tunatofautiana kielimu vile vile. Wengi wa na wenyewe wamejijengea picha fulani na sura ya kwamba changamoto ya mfumo wa njia ya mkojo mtu akija nayo mara nyingi atakuwa na UTI. Kwa hata kupima UTI ipo ama haipo, mwisho wa siku unakuta mhudumu kichwani mwake ameshajenga mazingira kwamba hii ni UTI, na mgonjwa pia anakuja tayari akisema naomba nipime UTI nitakuwa ninayo. Kwa mwisho wa siku anakubaliana hii ni UTI hata kama labda haipo, na dawa pale inatolewa pasipokuwa labda na ugonjwa halisi ambao unaenda kutibika ambao unasababisha infection. Sababu UTI lazima iwe ni infection ya njia ya mkojo. Ili uone infection lazima kuwe kuna kidudu fulani, mdudu fulani ambaye anasababisha infection kwenye hiyo njia ya mkojo. Iwe ni bakteria ama mdudu wa aina nyingine yoyote ile. Sasa wakati mwingine hayupo, lakini bado dawa itatolewa. Matokeo yake ni kwamba yule mtu atatumia zile dawa asipate nafuu, atarudi tena, watabadilisha dawa. Kwa hiyo bado anazunguka kwenye mzunguko ule ule wa kwamba hii ni UTI, na ndio mwisho wa siku inaanza kujitengeneza, mtu anaanza kuwaza kichwani, inaweza kuwa na UTI sugu, kumbe wala sio UTI, inaweza kuwa ni tatizo lingine lolote lile.